Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika. Sasa leo ni siku nyingine tena, tarehe 14 mwezi wa 11 2024. Tusome pamoja na tuweze kupata faida kwa ujumla. Sasa talasimu hii unayoiona hapa kama ilivyo, unahitajika uichore. Talasimu hii inamsaidia mtu kumvuta kimapenzi aje kwako kwa haraka iwezekanavyo. Talasimu hii ina maajabu makubwa sana. Mfano, inaanza hapa, utaandaa lula, utapiga mstari huu unaouona hapa. Baada ya hapo, utaanza kuchora hii kama nyota jinsi ilivyo, utafata hivi. Hakikisha kuna zilizogusa bodi, yani hii hapa, na kuna ambazo hazijagusa bodi. Hakikisha zilizogusa bodi, yani line, basi na wewe uweke line ziguse, zisizogusa huwezi kugusa. Kwa mfano kama hizi mbili hazijagusa, lakini hizi mbili zimegusa. Hii moja haijagusa, lakini hii nyingine imegusa. Hii imegusa mkanda mmoja, lakini mwingine haujagusa, na hii imegusa hivi kama unavyoona. Hakikisha unachora kama ilivyo. Kazi hii utaifanya siku ya Alhamisi au Jumatatu au siku ya Jumapili. Kazi hii tunapendelea uianze siku ya Jumapili. Chora kama ilivyo hivi. Hii ni talasimu ya mapenzi. Ikiwa umekimbiwa na mpenzi wako, mume wako, hawala au mchumba wako, unahitaji harudi kwako haraka iwezekanavyo. Hii hapa. Hii itamrudisha mke wako hata kama alifungwa na minyororo ya chuma atarudi. Hii itamrudisha mke wako hata kama alifungwa na minyororo ya chuma atarudi. Cha kuzingatia, ukishafika hapa kwenye kufaanisha, yani kwenye kushakiza, kwa mfano tawakalu bijalibu, umeona? Kwa hiyo unaandika kama ilivyo, unamuamuru huyu aende kwa hapa, unaweka jina. Nimeandika jina, hakikisha utaweka jina la huyo mpenzi wako, mume wako, mke wako unayemtaka kumuita, ila umeelewa? Hii ni mstari ambayo inamaanisha kwamba inaendelea. Hapa unaweka jina. Kwa hiyo kama wewe karatasi yako ni ndefu utaendelea hapa, kama ni fupi utaendelea kwa hapa chini. Unaweka jina la kwako wewe. Hapa unaweka jina la mtu anayetakiwa. Hapa unaweka jina la mtu ambaye wewe unayetaka. Ukishamaliza hizi utaziandika katika karatasi nyeupe tatu. Karatasi nyeupe tatu, zile karatasi wenyewe wanaita plain paper au white paper, zinapatikana stationery, ambazo wanafunzi wanazitumia kujibia mitihani, wanafunzi wanazitumia katika mambo yao mbalimbali. Zile karatasi nyeupe ndizo ambazo zinazohitajika. Andika kwa wino mwekundu kama mimi nilivyoandika hapa kwa wino mwekundu. Ukishamaliza kuandika katika karatasi tatu, chukua punje 7 za chumvi ya mawe, weka katika kila karatasi moja, funga kama unavyofunga panado. Lakini ndani ya hizo chumvi pia weka na pilipili manga au pilipili mtama ziwe 7, utaweka ndani yake pia. Kwa hiyo katika kila karatasi moja utaweka pilipili manga au pilipili mtama 7, chumvi 7. Alafu ndio unafunga kifurushi kama cha nzima. Yaani kama ukienda kununua panado, watoto wa 2000 mtupishe, wale wazee wenzangu, tukiwa tunaenda kununua panado enzi hizo tunafungiwaga mfumo wa sambusa, na wewe utafunga mfumo ule ule. Mfumo wa sambusa unakuwa kama hivi. Umeona hii shape inakuwa hivi. Baada ya hapo utaichoma asubuhi saa 1 siku ya Jumapili utaichoma katika moto, na siku ya Jumatatu saa 1 utaichoma katika moto. Utaacha mpaka siku ya Alhamisi saa 1 utaichoma katika moto mkali. Umenielewa hapa?
Lakini namna ambavyo unavyotakiwa kuiandika, hakikisha unaiandika muda wa jua linavyochomoza. Hii dawa hii ni mujarabu kabisa, hii hapa haina shaka wala kipingamizi na ina majibu ya haraka. Nimekupa hii wewe unayeteseka na mapenzi, wewe unayeteseka na upendo, na huyo unayemuita ni moto au ni upepo, basi hii hapa ndio yake. Kwa hiyo hii password yake ipo katika nyota. Kwanza unatakiwa ufahamu unayemuita nyota yake ni ipi, ni moto au upepo? Ndio hii. Kwa hiyo kama ni moto, upepo, hii ndio inayokuhusu. Lakini kama udongo, kama ni maji, hapana, hii haitotoa majibu, labda kwa neema ya Mungu. Mwanafunzi wangu, nimekupa hii namna ya kujua kwamba nyota yako huyo unayemuita ni ipi. Nimefundisha katika masomo yangu na walimu mbalimbali wamefundisha, mitandaoni wamefundisha. Kwa hiyo nenda utajua kwamba huyu ninayemuita jina hili ni moto, udongo, upepo au maji. Kwa hiyo ukijua hivyo, hiyo ndio password yake. Password yake nyingine inahitajika uiandae siku ya Jumapili saa 1 asubuhi uwe tayari umeshamaliza, yaani saa 12:45 mpaka saa 1:45 uwe umemaliza kuiandaa na umemaliza kabisa kuchoma. Kwa hiyo siku ya Jumatatu saa 1, yani saa 12:45 mpaka saa 1:45 uwe umeshamaliza kuchoma. Unachoma kwa manuizi mpaka saa 12:45 mpaka saa 1:45 siku ya Alhamisi uwe tayari umeshamaliza. Ndio siku ya mwisho ya kuchoma hii. Tatu, wallahi wabillahi watallahi, Mungu akitia mkono akibariki, kama ni riziki yako atakuja kama upepo, kama upepo. Hii ni mahaba ya ajabu. Yaani ukihitaji mtu akupende sana, ukihitaji mtu akupende kupita kiasi, ukihitaji mtu arudi kwako, amekuacha kwa kukudhalilisha, amekuzalisha mtoto, amekutelekeza, ni mke mtu yuko na hawara, wewe hana tena time na wewe, mume mtu, mkeo kakukimbia na watoto kakutelekeza. Hii hapa mwanafunzi wangu, nashukuru. Naomba unifollow katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter natumia Babu Bidabida, TikTok natumia mganga_bisho au Babu Bidabida. Asante sana.